Tulipoanza ili wiki mpaka leo hii tumefika hapa tukiamini kabisa ya kwamba ni neema ya Mungu ambayo imeendelea kuwa pamoja nasi. Ni neema ya Mungu na kibali cha Mungu ambacho kimeendelea kututunza. Yawezekana kuna wakati tunaweza tukafikiria, tunaweza tukaangalia, pengine tukadhania ya kwamba ni nguvu za kwetu au ni kwa sababu tumekuwa na jitihada sana. Lakini lazima tutambue kwamba wapo watu ambao wana shauku zaidi yetu, wapo watu ambao wanatamani sana kukaa nyumbani mwa Bwana, wapo watu ambao wanatamani sana kusikia neno la Mungu, lakini hawapati hii nafasi. Lakini mimi na wewe tumeendelea kuipata hii nafasi tangu tulipoianza hii wiki mpaka hapa tulipofika. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya leo natamani pia tukapate kujikumbusha ni mambo gani ambayo tumeweza kuyapitia au ambayo tumeweza kujifunza katika wiki lote hili, na tukaweze kutafakari, kila mmoja apate kuangalia ni kwa kiasi gani ambavyo umeweza kuyafanyia kazi, ni kwa kiasi gani ambavyo umeweza kuyaweka katika matendo au umeweza kuyaweka katika mkakati wa namna ya kuweza kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza katika hili wiki, tulijifunza habari za maisha ya kwetu, tulijifunza habari za sifa za kwetu, tulijifunza namna ambavyo sifa za kwako au maisha ambayo unayaishi, namna ambavyo unaonekana au namna ambavyo unajibu au namna ambavyo unakabiliana, namna ambavyo unahusiana na watu wengine, inaweza ikakusaidia wewe kufanya iwe rahisi kwako kupata msaada hata wakati unapokuwa katika uhitaji. Inaweza ikakufanya iwe rahisi kwako, iwe rahisi hata watu wengine ambapo wakikuona katika shida, wakikuona upo katika uhitaji, iwe rahisi kwao kuona kuna sababu ya kuja kukusaidia, kwa sababu ya namna ambavyo wanajua namna ambavyo unaweza ukakubaliana nao au namna ambavyo utaweza kujibu kwao, namna ambavyo utaweza kupokea ule msaada ambao watauleta kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kitu ambacho pia kinaweza kikatusaidia. Hiyo manake inatutaka tuwe na unyenyekevu hata mbele za watu wengine. Haijalishi mtu anakuja anakushauri katika ushauri wa aina gani. Unajua ushauri ambao unapewa sio lazima uweze kufanyia kazi, sio kila ushauri lazima uweze kufanyia kazi kama ulivyo. Lakini kama mtu akikuletea ushauri, ni vema ukaweza kupokea kwa moyo wa unyenyekevu, na wewe utauchambua ule ushauri na kuangalia ushauri upi au jambo lipi la kwenda nalo na lipi ni la kuliacha. Kwa sababu kama utajibu tofauti au kama utashindwa kupokea eti kwa sababu tu haukuona kama ulikuwa na faida sana kwako au haukuona kama ulikuwa na ubora sana kwako, uwe na uhakika utamzuilia huyo mtu hata mwingine kuweza kukupatia hata msaada, hata mahali ambapo ulikuwa kweli una uhitaji wa msaada na alikuwa na uwezo wa kuweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukajifunza kwamba maisha ambayo tunayaishi, kila wakati tunapopita katika mazingira ya huzuni, kila wakati tunapopita katika mazingira ya majonzi, Mungu anaachilia pia hivyo vipindi kwa sababu anatutaka sisi tuweze kujitafakari. Anatutaka sisi hivyo vipindi vinapita kwetu ili viweze kutukumbusha juu ya maisha ambayo tunayaishi, ili tuweze kupata muda wa kujitafakari, kujitathmini sisi wenyewe, tupate kujiangalia kwa kiasi gani ambavyo tunaishi katika maisha ambayo yanampendeza Mungu, kwa kiasi gani ambavyo tunaishi katika maisha ambayo yanastahili mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaangalia kwa sababu katika kipindi cha furaha au katika kipindi cha sherehe ni kipindi ambacho tunasahau hata matatizo ya kwetu, ni kipindi ambacho tunasahau kila maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi kabla. Kwa sababu ni kipindi ambacho tunajiachia sana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunakosa muda wa kutosha kuweza kujitafakari, kuweza kujitathmini sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote hayo pia tukaendelea kujifunza ya kwamba imetupasa kuendelea kutafakari habari za neno la Mungu wakati tunapokuwa na amani na wakati ambapo tunakuwa hatuna amani. Imetupasa kuendelea kulitafakari neno la Mungu kwa sababu kwa njia hiyo ndipo tunaweza tukayatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa njia hiyo tunaweza tukajua lililo kusudi la Mungu.
Kwa njia hiyo tunaweza tukajua ni yepi ambayo yanatupasa kuweza kufanya, hata kama mazingira yatakuwa tofauti kwa kiasi gani, lakini pia tunafungulia mlango wa Mungu kuweza kutusaidia, kuweza kutubarikia, kuweza kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma hata habari za Yoshua katika kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, ambapo neno la Mungu linatuambia kwamba lilikuwa Mungu alipokuwa anasema na Yoshua anamwambia utafakari kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwake, bali uyatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa. Manake hakuna namna ambapo tunaweza tukamruhusu Mungu aweze kutufanikisha katika vile viwango ambavyo alivikusudia kama tutashindwa kukaa uweponi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna wakati kuna mambo mengi ambayo tunayatamania hata katika maisha ya kwetu, lakini hata kuweza kuyaomba tumekosa muda, tumeshindwa hata namna gani ya kuweza kuomba. Lakini kadri ambavyo tunajinyenyekeza mbele zake, kadri ambavyo tunakaa karibu na Mungu, ndivyo ambavyo tunamruhusu Mungu, ndivyo ambavyo tunaachilia nafasi ya Mungu kuweza kufanya kazi katikati ya maisha ya kwetu. Ndipo ambapo tunairuhusu ile nguvu ya Mungu kuweza kuongezeka katikati ya maisha ya kwetu. Ni kweli kuna wakati tuna uhitaji, ni kweli kuna wakati tunakuwa katika shida mbalimbali, lakini kama katika maisha ya kwetu tutamtanguliza Mungu, tunaifanya ile nguvu ya kimungu ndani yetu, ile nguvu ya Mungu iweze kuongezeka, iweze kupanda kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Lakini kadri ambavyo tunazidi kutafakari habari za neno la Mungu, pia tunapata muda au tunapata utulivu wa kumruhusu Mungu, wa kuweza kusikia, wa kuweza kujua Mungu ni kitu gani ambacho anakitaka kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili lazima pia tutambue ya kwamba kadri ambavyo tunaweka juhudi katika kulitafakari neno la Mungu, lakini pia tukiweka juhudi katika kumwomba Mungu aweze kutusaidia, kumwomba Mungu aweze kutuonyesha njia za kuweza kupita, tutakuja kutambua ya kwamba, sio kila andiko takatifu linapaswa kutumika kila wakati na kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa lugha nyepesi naweza nikasema itakuwa ni rahisi kwetu kuweza kutofautisha neno la Mungu na maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba maandiko matakatifu yote ni Mungu ambaye ameyaruhusu, ni Mungu ambaye aliwaongoza watumishi wake kuweza kuiandika, na ni maneno ya kwake, ni maneno ambayo yeye mwenyewe aliweza kuiachilia. Lakini ninapozungumzia habari za neno la Mungu na maandiko matakatifu, nataka tuweze kutofautisha habari za kitu gani ambacho Mungu anakutaka ukifanye kwa wakati husika, jambo gani ambalo Mungu anakutaka ufanye kwa wakati husika. Sio tu kuangalia maandiko hapa yamefanya nini, hapa walifanya kwa namna gani. Mungu wetu sio Mungu wa mazoea. Mungu wetu sio Mungu ambaye tunaweza tukamwendea katika namna ya kawaida kwamba yeye huwa anataka tufanye hivi. Yeye anataka ukipita katika wakati mgumu useme ya kwamba sitakutumikia kama hautanivusha, sitakutumikia kama hautanitendea katika hili. Kuna wakati Mungu anataka akuone ukilithibitisha neno la kwake, ya kwamba pamoja na kwamba napita katika wakati mgumu, pamoja na kwamba napita katika changamoto nyingi, lakini katika yote haya sitamani au sihitaji neno la Mungu liweze kuaibika. Sitamani neno la Mungu liweze kutukanwa. Jina la Bwana bado likabaki na ile heshima ambayo Mungu aliweza kulipatia tangu mwanzo, ile heshima ambayo lilikuwa nayo tangu mwanzo, ile heshima ya jina la Mungu iendelee kubaki pale pale. Ndipo ambapo Mungu anaweza akakutendea. Kwa hiyo ukienenda katika namna ya mazoea, ukienenda katika namna ya kawaida, utaangalia ya kwamba mbona mtumishi fulani aliahidi hivi mbele za Mungu, mbona mtumishi fulani alisema kama hautanivusha hapa sitakutumikia, kama hautanivusha hapa mimi na wewe basi, na Mungu aliweza kumtendea. Hicho ndicho kitu ambacho aliongozwa yeye kwa wakati husika. Lakini wewe ni kitu gani ambacho Mungu anakuongoza? Yawezekana wewe pamoja na wakati mgumu ambao unapita, Mungu amekupatia huo mtihani na anakuongoza. Anataka kuna watu wajifunze kupitia mazingira uliyopita. Anataka kuna watu wajifunze kupitia ushuhuda utakaokuwa nao, ya kwamba pamoja na yote ambayo niliyafanya, pamoja na wote ambapo nilipita, changamoto zote ambazo nilipitia, lakini Sikuweza kumwacha Mungu na niliuona mkono wa Mungu ukinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana kuweza kuelewa hivyo, ni ngumu sana kuweza kujua vema neno la Mungu, kujua nini kinatupasa kuweza kufanya kama hatuna muda wa kutafakari neno, kama hatuna muda wa kuweza kutulia kulisoma neno na kuweza kusogea mbele za Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ambayo tunaishi saizi, katika jamii ambayo inatuzunguka, kuna wakati inatushawishi kila wakati tuwe bize na mambo ya dunia hii, inatushawishi kila wakati tuwe bize na vitu vingine, lakini katikati ya huo ubize lazima tutambue ya kwamba hata habari ya kutafakari neno la Mungu inatakiwa iwe mmojawapo. Hata habari za maombi inatakiwa iwe sehemu ya huo ubize, kwa sababu hata ukisema uko bize na kazi kiasi kwamba unashindwa kutafakari neno la Mungu, kiasi kwamba unakosa kabisa muda wa kukaa na kumwomba Mungu, mbona katikati ya huo ubize unapata muda wa kupiga stori na wenzio, unapata muda wa kuweza kucheka, unafurahi kwa muda mrefu, mnapiga stori ambazo wakati mwingine hazina faida zozote kwenu. Mnapiga tu stori ili mtaniane, mfurahishane tu. Huo muda unaweza ukauchukua pia ukaweza kusoma neno la Mungu, ukaweza kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukauchukua huo muda ukautumia kwa ajili ya kuomba mbele za Mungu. Kuomba mbele za Mungu sio lazima uende mahali pa mbali sana kabisa ukajitenge. Sio lazima ufike mpaka huku kanisani, lakini hata ukiwa mahali pako pa kazi. Na sio lazima uombe kwa sauti kubwa. Unaweza ukakaa mahali pako pa kazi, ukajitenga sehemu pembeni kidogo tu, ukainama, ukaomba mbele za Mungu na Mungu akakusikia. Hata kama ni kwa dakika moja, hata kama ni kwa dakika mbili, dakika tatu, lakini kadri ambavyo unaenda mbele za Mungu kwa imani, ndivyo ambavyo unamfanya Mungu aendelee kufanya kwako, ndivyo ambavyo unamfanya Mungu aendelee kujidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaendelea kujifunza juu ya namna ambavyo hekima ambavyo inaweza ikatutunza. Tukajifunza namna ambavyo hekima ya kimungu inaweza ikatusaidia. Tukajifunza namna ambavyo hekima ya kimungu inakuwa ni ulinzi kwetu, namna ambavyo hekima ya kimungu inakuwa ni msaada kwetu, namna ambavyo inaweza ikatuvusha hata katika mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia hata namna gani, kwa kiasi gani ambavyo hata wana wa Israeli walipoiangalia hekima ya Sulemani, neno la Mungu linasema wakamuogopa, kwa sababu waliona hekima ya Mungu ipo ndani yake. Walimuogopa, manake yawezekana kuna namna ambavyo walikuwa wakimdharau. Kuna wengine ambao walikuwa wakubwa kuliko yeye, kuna wengine ambao walikuwa wanadhania wana uzoefu mkubwa kuliko yeye, kwa hiyo wana hekima kubwa kuliko yeye. Lakini walipoliangalia ile hukumu, walipoiangalia ile hukumu aliyoifanya, wakaona kabisa huyu mtoto sio mtoto wa kawaida, huyu mtu sio wa kawaida, kwa sababu inaonyesha kabisa hili jambo sio kwa sababu ya uzoefu wa kwake, sio kwa sababu amepitia mengi, sio kwa sababu ana maarifa ya kawaida, lakini ni hekima ya Mungu ambayo ipo ndani yake, ndiyo ambayo inamsaidia, ndiyo ambayo inamvusha, ndiyo ambayo inamsimamisha. Kwa hiyo wakaona kuna sababu ya kumpatia heshima, hata kama walikuwa wakimdharau, hata kama walikuwa wakimwona wa kawaida, lakini baada ya kuona kile kitu cha kimungu ambacho kipo ndani yake, wakaona kuna sababu ya kuweza kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unapita, tunatafuta, tunatumia nguvu kubwa sana kutafuta kutaka kuheshimiwa na watu, kutafuta kutaka kukubalika na watu, kutafuta kutaka kupata kibali mbele za watu, lakini tunasahau ya kwamba kumbe tukimtafuta huyu Mungu, kumbe tukitafuta kuweza kuyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu mwenyewe ataweza kutuheshimisha, Mungu mwenyewe ataweza kutupatia kibali. Yawezekana akatupatia kibali na akatutambulisha hadi mazingira, hadi mahali ambapo katika akili zetu za kibinadamu hatukuweza kufikiria. Ni sehemu ambayo inasemekana kwamba imeshindikanika, ni sehemu ambayo inasemekana kwamba haiwezekani ukavuka. Lakini kama Mungu yuko ndani yako, uwe na uhakika Mungu ana uwezo wa kukuvusha mahali popote pale. Haijalishi pana utaratibu mgumu kiasi gani, haijalishi panahitaji vigezo vya kiasi gani, vya namna gani, lakini Mungu akiamua kukuvusha, Mungu akiamua kukusimamisha, Mungu akiamua kukupatia kibali, Popote pale ana uwezo wa kuharibu hata mifumo yao yote, hata taratibu, vigezo vyao vyote na vibatilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika habari za Yusufu, utaona Yusufu katika, ukiangalia habari ya historia ya kwake, ukiangalia katika maisha ambayo alikuwa ameyaishi, alikuwa ni mtu ambaye amekwisha kuchafuliwa kwa kesi za ubakaji, ni mtu ambaye alikuwa ni mtumwa, yupo gerezani, ni mtu ambaye hakuwa wa taifa lile, lakini pamoja na hayo yote Mungu akamfanya kuwa mkuu wa lile taifa. Hawa walishindwa, walisahau hata vigezo vya kwamba mtu ambaye anatutawala anatakiwa awe asili yake awe ni mtu wa taifa hili. Wakasahau ya kwamba mtu ambaye anatakiwa kutawala awe ni mtu ambaye hana hatia, ambaye awe ni mtu ambaye hana historia mbaya. Yote hayo wakayasahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kauli ambayo anaitamka mfalme, unakuja kugundua ya kwamba anajikuta hadi yeye mwenyewe amejisahau, amejiona kama vile hata yeye mwenyewe hana akili, kwa sababu anamwambia kwamba kwa sababu Mungu amekuonyesha hili, hapana mtu katika Misri ambaye ana akili kama wewe. Kwa sababu hiyo wewe utakaa juu ya hili jambo. Hata yeye mwenyewe anaona kwamba katika kulisimamia lile jambo hawezi akalisimamia. Unaona kwamba hadi zile mamlaka alizokuwa nazo anasema hizi mamlaka mimi ninazo, lakini sina akili ya kutosha kuweza kuziendesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kitu kimoja, Yusufu aliweza kumtegemea Mungu. Yusufu aliweza kumtumaini Mungu. Yusufu hakuangalia mazingira anayoyapitia, lakini bado aliangalia Mungu anataka nini kwake. Hakuangalia ya kwamba wengine huko nyuma walifanya nini, wengine waliopita vizazi vilivyotangulia waliishi katika namna gani, waliishi vipi, mbona Mungu alikuwa wakimkosea wakiomba rehema na wasamehe. Kwa hiyo hata nikikosea leo tu katika hili ili niweze kujiokoa nitaweza kuvuka. Lakini alisema vyovyote itakavyokuwa, kama ni kufa nitakufa, kama ni kuuawa kama vyovyote nitakavyofanyiwa wacha nifanyiwe, lakini nataka jina la Mungu lisije likatukanwa kwa sababu yangu. Jina la Mungu wasije wakalitukana kwa sababu ya kitu ambacho nimekifanya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwahi kumwekea yani vigezo Mungu kwamba ukinifanyia hili ndipo nitakufanyia hiki, ukinilinda hapa ndipo nitakufanyia. Alisimama kitu kimoja, anasema nitendeje uovu huu nimkose Bwana Mungu wangu? Nitendeje hata kama hawataniona wote, lakini ni kwa nini nifanye kitu ambacho kitakuwa hakipendezi mbele za Mungu? Nitalisimamia kusudi la Mungu ili hata wote wanaomtumainia Mungu wasije wakadharaulika. Jina la Bwana lisije likadharaulika likaonekana ni la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au katika yote hayo imetupasa sana, inatukumbusha na inatupasa kuweza kusimama katika mapenzi ya Mungu, kusimama kuweza kulitetea kusudi la Mungu tukiwa na uhakika kabisa kwamba Mungu ataweza kututendea. Hata kama tunaona kama vile ilionekana kushindikana, tunaona kama vile ilionekana kuwa ni ngumu kuweza kufanikiwa, lakini tuamini kitu kimoja, tukimtumainia Mungu kwa nguvu zetu zote, tukimtumainia Mungu kwa mioyo yetu mikamilifu, Mungu ataenda kufanya jambo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia tukaendelea kujifunza, tukaendelea kuangalia ya kwamba katika kuishi kwetu, katika maisha haya ambayo tunayaishi, haijalishi tupo katika hali gani, kama ambavyo tunaweza kutamani ya kwamba hata watoto wetu, hata watu wadogo zetu waweze kufanya kwa ajili yetu, waweze kufanya kwa ajili ya wazazi wao, waweze kufanya kwa ajili yetu, hata watu ambao tumewasaidia kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunatamani ya kwamba namna gani ambavyo waweze kufanya kutufanyia na sisi, namna gani ambavyo waweze kututhamini na sisi. Tutambue ya kwamba hata sisi hivyo hivyo tuna Mungu naye anatamani tuweze kumwonyesha heshima ya kwake. Anatamani tuweze kutambua ya kwamba yeye ndiye ambaye ametuweka hai.
Yeye ndiye ambaye alituumba, yeye ndiye ambaye ametuvusha mpaka hapa tulipofika. Hata katikati ya mafanikio ya kwetu ni yeye ambaye ameweza kutufanikisha. Na kwa sababu hiyo tuone kuna sababu ya kuweza kulisimamia kusudi la Mungu, tuone kuna sababu ya kuweza kusogea mbele za Mungu kila wakati kwa moyo wa unyenyekevu, kusogea mbele za Mungu kila wakati tukimsihi Mungu akazidi kutuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama tunaona kama vile watoto wetu wanaposhindwa kuweza kukumbuka fadhili zile ambazo kurejesha fadhili kwa yale ambayo tuliweza kuwatendea, kurejesha yani fadhila zao, hawana fadhila kwetu kwa yale ambayo tuliwatendea. Tunapowaona kwa kiasi gani ni wapumbavu na hawana akili, tutambua kwamba hata Mungu pale ambapo tunashindwa kuwa waaminifu kwake, pale ambapo tunashindwa kumtii pamoja na yote ambayo ametufanyia, hata Mungu anatuona katika namna hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuondokana na ile dhana ya watu wengine, ile dhana ya ulimwengu huu, ile namna ambayo yawezekana unaambiwa kwamba hata kuwa Mkristo, hata kuhudhuria ibada sio jambo la ajabu, ni jambo ambalo unatakiwa kufanya, lakini huku ukiendelea na mambo mengine. Ni jambo ambalo unatakiwa kufanya huku ukiendelea na uchawi, ni mambo ambayo unatakiwa kufanya huku ukiendelea na uongo, ni mambo ambayo unaweza ukafanya huku ukiendelea na uzinzi, ukiendelea na uasherati, ukiendelea na mambo maovu mengine, eti kwa sababu walezi wako wa kiroho hawakuoni, eti kwa sababu na wewe una maisha ya kwako, hakuna mtu ambaye anakusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Ukristo hayapo hivyo. Japokuwa kuna watu unafika wakati wanatengeneza na maneno ya kwao ya kwamba hata Mungu anataka ujisaidie ili na yeye akusaidie. Kwa sababu hiyo wanajikuta wanategemea waganga wakitarajia ya kwamba Mungu awasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tusitumainie kitu chochote, pamoja na yote ambayo tunayafanya, lakini tukapate kumtumainia yeye. Pamoja na yote ambayo tunayafanya, haijalishi ameweza kutubarikia kwa kiasi gani, lakini anatuambia tusitumainie akili zetu. Hata kama amekupa akili kubwa kiasi gani, hata kama amekupa uwezo wa kutafakari na kupembua mambo kwa kiasi gani, lakini bado anatutaka tuweze kumtumainia yeye katika kila ambalo tunalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno hata tukisoma katika kitabu cha Mithali, kitabu kile cha Mithali sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 5. Kitabu cha Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa 5, neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Neno la Mungu linatukumbusha kwamba tumtumaini Bwana, tumtegemee Bwana, tumtegemee Mungu kwa moyo wetu wote, kwa mioyo yetu yote. Tumtumaini Bwana hata kama tunatumia akili sawa, hata kama tunatumia mahali, tunatumia nguvu sawa, lakini tunapotumia hizo akili, tunapotumia hizo nguvu, tumtumainie Bwana. Manake tuone kama vile Mungu ndiye ambaye anatufanikisha, tuone kama vile Mungu ndiye ambaye anatuvusha, tuone kama vile Mungu ndiye ambaye anatubarikia. Sio kwa sababu tumekuwa na elimu kubwa, sio kwa sababu tumekuwa na ufahamu mkubwa, sio kwa sababu tumekuwa na nguvu za kutosha, lakini ni neema ya Mungu ambayo inatuwezesha. Ni neema ya Mungu ambayo inatuvusha. Ni Mungu peke yake ambaye anatubarikia. Ni Mungu peke yake ambaye anatufanikisha katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kukumbuka neno la wiki hili linatukumbusha sana tuweze kutafakari juu ya maisha ya kwetu, tuweze kutafakari juu ya namna gani ambavyo tunaishi, namna gani ambavyo tunaenenda, namna gani ambavyo inatupasa kuweza kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Tusienende katika namna ya kimazoea, tusienende katika namna ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 23 mstari wa 17 hadi ule wa 21. Kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 17 hadi ule wa 21. Neno la Mungu linasema, moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa. Maana bila shaka iko thawabu na tumaini lako halitabatilika. Sikia mwanangu, Uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema. Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu linaendelea kutukumbusha ya kwamba katika maisha haya, anasema ya kwamba moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali umche Bwana mchana kutwa. Ni kweli kuna watu ambao wanategemea miungu mingine. Ni kweli kuna watu ambao wanategemea nguvu za giza. Tunaona katika namna ambavyo wanafanya vitu mbalimbali, tunaona mafanikio ambayo wanayapata kupitia nguvu za giza. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tusiwahusudu, tusiwatamani, tusitamani mali za kwao, tusitamani vitu vya kwao, tusitamani kufanya yale wanayoyafanya, tusitamani kwenda katika njia za kwao. Lakini anasema tumche Bwana mchana kutwa, tumche Bwana wakati wote, hata kama watafanya vitu gani, hata kama tutaona wana utajiri gani. Lakini neno la Mungu nasema pamoja na hayo yote, usitamanie mali za kwao, usitamanie utajiri wao, usitamanie hali walizonazo, lakini umche Bwana mchana kutwa. Na anasema tumaini lako halitabatilika, tumaini lako halitapotea, tumaini lako litasimama, hata kama umefika wakati upo katika mazingira ya kukatisha tamaa, umefika wakati hakuna kitu kinaenda, umefika wakati unaona hakuna jambo ambalo linaonyesha mwanga mbele yako, hakuna namna ambavyo unaona kama vile unaweza ukavuka. Lakini katikati ya hayo yote, endelea kumtumainia Mungu, endelea kumtafakari Mungu, endelea kujikabidhisha mbele za Mungu. Nasema tumaini lako halitabatilika, tumaini lako litasimama, litathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndiye ambaye atatuvusha. Mungu peke yake atatufanikisha. Lakini kitu ambacho anatamani kwetu, anatamani tuweze kusimama katika haki ya kwake. Anatamani tuweze kusimama katika mapenzi yake, tumdhihirishe yeye ni nani katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema. Uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema. Kwa nini anasema uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema? Kwa sababu anajua moyo wako kuna namna utakushawishi kuweza kufanya vitu mbalimbali, kuna namna utakushawishi kuweza kumwasi Mungu kwa sababu ya mazingira ambayo yanakuzunguka, kwa sababu ya hali ambazo unapitia. Lakini katika hayo yote anataka uweze kukumbuka ya kwamba uweze kuamua kwamba nitamfuata Mungu, nitaweza kuifuata njia hii. Njia hii ndiyo ambayo nitaweza kuifuata, kwamba moyo wangu hauna njia nyingine tena, wewe ni kitu kimoja, chaguo lako ni moja, ni kumfuata Kristo. Hata kama utapita wakati mgumu, ni kumfuata Kristo. Na ndipo ambapo tumaini letu litaweza kuthibitika na tutaweza kuona utukufu wa Mungu katika viwango vile ambavyo yawezekana hata hatujawahi kuvifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika yote hayo tuendelee kujitafakari, tuendelee kuliweka hili neno katika matendo. Kama tutajifunza, kama tutahudhuria ibada, kama tutafanya mengi sana, lakini kama tutashindwa kuyaweka maneno yake katika matendo, hakuna namna ambavyo tutafaidika, hakuna namna ambavyo tutatofautiana na watu ambao hawamtumikii Mungu, hakuna namna ambavyo tutatofautiana na watu ambao hawamchi Mungu. Tunaweza tukatofautiana nao kwa njia moja tu, kwa njia ya kuliweka neno, kukumbuka kuliweka neno katika matendo, kukumbuka kuliweka neno katika utendaji. Kama tumejifunza, tulifanyie neno mazoezi, tulifanyie mazoezi ili utukufu wa Mungu ukapate kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa wakati huu natamani twende mbele za Mungu, tukamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja na sisi kwa wiki zima, tukamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutupigania, lakini pia tukakabidhi na ibada za kesho mikononi mwa Mungu, tukapate kumsihi Mungu akapate kusimama.
Tukapate kumsihi Mungu akapate kujidhihirisha, akakutane na mahitaji ya watu, akakutane na haja za watu. Yawezekana kuna watu wanafika mahali hapa wakiwa wamekata tamaa, wamepoteza tumaini, lakini tukamsihi Mungu akapate kufufua roho ya ibada.